Unahisi kama kuna mtu anakukaba lakini huna uwezo wa kuinua chochote, kiungo chochote hakuinuki. Pale anayebaki ni Mungu.
Ni Mungu pekee.
Anaamua kwamba je, huyu mtu nifanyaje? Anakusaidia. Ndo tunaimba hivi.
Yes.
Unavwa, unavwa, unavwa baba, unavwa, unavwa nguluwe, unavwa, unavwa mwini wa pamwanya, unavwa, unavwa lioli, unavwa, unavwa pawambita vitungu, unavwa, umbile wana baba, unavwa, umbile na magunda, unavwa sagi kwegi bangi. Amina. Yani maana unanisaidia sivuti bangi, umeniepusha na yale makundi ya bangi, umenisaidia siumwi ovyo hayo mambo.
Yes, mtazamaji, la tumaini kwamba unaelewa kile ambacho nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo. Mtaalamu anazidi kupiga mwingi sana, ni nyimbo za siri na ni wimbo mmoja mzuri sana. Ni nasikia umetembea kama kina Awilo.
Hatuko humo, ni muziki wa asili ya Kisafwa.
Mziki wa asili.
Hata kwenye magitaa na nini wale wanatusaidia kwenye kupiga ile tune ya muziki, ukisikia ni asili kabisa.
Okay. Yes. Unaweza ukaniambia ni changamoto gani waga unakutana nazo kwenye mziki?
Nachoshukuru kwa Mungu, changamoto ukiwa ndani ya Mungu, unajua kumwomba Mungu anaziepusha nyingi nyingi sana.
Yes.
Kuna ile watu wanaokatisha tamaa kwamba hiki unachokifanya hiki ni kama unachekesha. Obviously, kwa mfano unaenda kushuti, unaingia sehemu kama Mwanjelwa pale, anatega kamera chako kidogo, inabidi uanze kucheza kwenye halaiki ya watu. Kunakuwa na naanzaje, lakini Mungu anatutia uchizi fulani, unakuwa kama kichaa wa Yesu.
Unaanzaje?
Sasa pale unaamua, unaliamua kwamba ngoja nianze kucheza, na tunafanya vizuri ndani ya makundi ya watu.
Ndio. Naanza kucheza.
Sehemu zingine unakuwa peke yako, lakini inabidi ucheze kama kuna watu. Kwa hiyo Mungu anatusaidia hivyo.
Ndio.
Ni changamoto ambazo zinazosumbua sana kwenye mziki wetu ni swala la vipato, pesa.
Vipato.
Tungekuwa na pesa, aidha pesa unajua nanili wanaweza kusaidia kama serikali wakaona kazi unafanya kama ile ya wasanii kuwakopesha. Lakini sasa sisi changamoto ndo hiyo, tuna vitu vingi vya kufanya kichwani, lakini inabidi ufanye kazi kwa bidii ndio uweze kufanya.
Ndio.
Kwa mfano unaenda kurekodi, inabidi uhangaike sana uende ukarekodi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndo changamoto ambazo tunazopata ni kipato, lakini kwenye kazi tuko vizuri, hatuna changamoto.
Ndio. Okay. Yeah. Mtazamaji, kazi unaitazama hapo ni ya huyu mwamba inaitwa Unavwa. Ni kazi moja nzuri sana. Hivyo basi na amezungumza vizuri sana, anasema changamoto ambayo tunakuwa wanaipata sasa, changamoto wanaipata ni kwenye kipato, fedha. Hivyo basi kama wewe mtazamaji unaweza kumsupport sasa kwa chochote kile ambacho nacho, unaweza ukatajia namba ya simu. Unajua watu wanaokutazama wanatamani kuipata namba yako ya simu.
Ndiyo.
Anaweza akakusupport akasema bwana, kazi yako nzuri sana hiyo, basi hii hapa ikusogeze kwa namna moja ama nyingine.
Amina, amina.
Watajia namba ya simu.
Asante. Namba yangu ya simu ni 07 464 80 144.
Ndio. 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 Rudia.
07 464 80 144.
Ndio. Ndio. Ndio.
Gabriel Doseti Melele.
Yaani ikitumwa fedha jina linakuja.
Gabriel Doseti Melele.
Yes. Shukrani sana, nimefurahi na natumaini bwana mpenzi mtazamaji wetu wa MccTv, na hapa kuna vitu vingi sana, kuna vipaji vingi sana ambavyo tunakuwepo navyo.
Amina, amina. Ndiyo.
Hii hapa ni Mbeya City Church, jukwaa la kuinukia. Hivyo basi kuna watu wenye vipawa vyao kama ulivyosema wewe, wenye vipawa vya kuigiza, kuimba nyimbo.
Amina, amina. Amina, amina. Ndiyo.
Sisi tunafanya ni kuwapush wafike level fulani, kama tunachokifanya hapa.
Kwa push ni amina, amina. Amina, amina.
Watazamaji wanakutazama wengi sana na watazidi kufuatilia. Basi unaweza ukaambia kwamba nyimbo zako wanaweza kuzipata katika platform zipi mtandaoni?
Amina. Amina. YouTube unaandika Gabi DMTV. Yaani ile Gabi DMTV, ile DM ni Doseti Melele. Ni majina nimeyafupisha Gabi DMTV. Kwa saizi kwa sababu imeshazoeleka kule mtandaoni, ukisha nani ukiandika Gabi Melele pia unaweza ukapata kirahisi nyimbo zangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fuatilia, kuna nyimbo nyingi sana kule, kazi nyingi nimeziachia kule. Alafu Tarehe 24 mwezi wa 8 ndo nafanya uzinduzi. Nikukaribishe na wewe mtangazaji.
Tarehe 24 mwezi wa
Tarehe 24 mwezi wa 4 itakuwa Jumapili. Kwa hiyo baada ya kutoka ibada pale tutakuwa na uzinduzi.
Okay. Okay.
Maeneo ni Ndaga, Mbeya kule kwetu.
Okay.
Kwa hiyo kuna sehemu tunafanyia nje kwa sababu tumealika watu wengi.
Okay.
Tumegawa kadi zaidi ya 1000. Kwa hiyo watu zaidi ya 2000 unakuta wamehudhuria.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote, wana Mbeya wote.
Okay. Ndio. Ndio.
Mziki wetu uko YouTube, fuatilia. Lakini siku hiyo ya tarehe 24 unaweza ukauziwa flash za video, pia ndo utaachia nyimbo nyingi kwenye platform mbalimbali kwa sababu hazijafanywa uzinduzi na ndio maana hatujaziachia zote huko. Kwa waliosikiliza audio wameziona nyingi sana. Kwa hiyo niwakaribishe wote.
Okay.
Ukiandika Gabi DMTV unanipata. Usisahau kusubscribe pale. Amina, amina.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa kila kitu utakachokikuta kwenye Gabi DMTV. Na Facebook, TikTok unatumia
Watu wa Gabriel Doseti TikTok, au Facebook Gabi Doseti Melele.
kwa Facebook, kwa TikTok. Oh, okay. Yes. Yes, kabla sijafika tamati, ninakupa wasaa wewe kuzungumza na wananchi sasa. Ni jambo gani unataka kuambia?
Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mbeya, wa Tanzania wote kwa ujumla, tumeanza fani hizi za uimbaji. Tunadumisha utamaduni lakini tunamsifu Mungu.
Yes.
Kwa hiyo niwaombe, inavyotokea kazi, hata kama labda sauti ya mtu imekukwaza labda kwenye kurekodi, unaweza kujua huenda huyu ndo anaanza, anakuwa, tunakuwa taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo disturbance kwa lolote.
Ndio.
Nachokuomba tu endelea kutusapoti waimbaji wa nyimbo za asili.
Ndio.
Tunaimba nyimbo za asili, tunakuza tamaduni zetu za toka zamani.
Okay. Okay.
Wamasai saizi Wamasai wamefanikiwa sana kulingana kwamba wao tamaduni zao zile hawajatoka kule kwenye tamaduni zao.
Okay.
Yeye anawasilia ule. Na ndio maana watalii wengi wanaenda kule, wakati mwingine wanaenda kwa ajili ya kuangalia Wamasai.
Okay.
Lakini sisi waimbaji tunairudisha ile zamani kuja kwenye sasa.
Kwenye usasa.
Lakini sasa tusapotini.
Yes.
Tusapotini, tunafanya hizi kazi na Mungu atawabariki kwa kuwa tunafanya kazi ya Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Labda ningeimba kidogo kanyimbo ka Pisila Pala ambako ningependa watu wakasikilize.
Ndio, ndio.
Pisila pala, Pisila pala, Pisila pala, palinu Yesu akugawondi, akugawondi, akugawondi na bana bayo. Pisila lila, Pisila lila, Pisila lila, palinu Yesu. Manake mbinguni pale ndo yupo Yesu. Njoo kanisani, usikae Jumapili.
Oh.
Mungu atakusaidia watoto wako, familia yako, hata walio masomoni kote. Ukija Pisila, yani pale ng'ambo pana Yesu. Kwa hiyo njoo ni kanisani Jumapili, Alhamisi kwa hapa Mbeya mjini, Alhamisi na Jumanne njoo kanisani, mchungaji anakuwepo.
Okay. Na
Lakini kwa Ijumaa karibu pale Mchangani, mchungaji anakuwepo.
Ndio. Yes.
Sogea karibu na Mungu, utaona baraka zake.
Amen. Amina, amina. Yes, mpenzi mtazamaji, natumaini umeweza kuburudika vya kutosha na tumeweza kupatia kila ambacho tumeweza kuandalia kupitia hapa MCCTV. Bana, tunawakaribisheni sana wale wote ambao mnazidi kutufuatilia katika ibada zetu zinazofanyika kila siku za Jumapili, Alhamisi. Jumapili kuanzia mida saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Lakini kwa siku ya Alhamisi bwana ni kuanzia mida saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Unakaribishwa sana mtu wa Mungu. Bana, nilikuwepo na mtaalamu anaitwa Gabi.
Gabi Melele.
Gabi Melele. Ni mwamba ambaye ni yuko katika tasnia ya muziki. Anazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo za kiasili. Amezidi kufanya vizuri sana na mambo yake yamezidi kuwa vizuri, na mzidi kumfuatilia zaidi na zaidi huko kwenye platform zake mtandaoni kote. YouTube nyimbo zake amedondosha pale, Gabi DMTV. Mfuatilie, share, like, subscribe kwa kile ambacho utakiona kwenye account yake. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ. Tukutane tena katika vigongo vingine vijavyo. Bye bye.